Na kila kocha anakuwa na vipaumbele vyake. Tunashuhudia taarifa ambazo wamezitoa klabu ya Simba ni kwamba kocha amevutiwa zaidi na kiwango cha Dennis Kibu kule Dubai. Hii ni kutokana na kuwa kocha mpya na mchezaji naye anakuwa na aina mpya ya morali na aina mpya ya kiuchezaji, ama ni kitu gani ambacho watu wengi wamekuwa hawakioni kupitia mchezaji Dennis Kibu?
No, Kibu ni mchezaji mzuri, na zaidi ya hapo watu wanasahau kwamba wachezaji wanapitia bad spells. Watu wanasahau pia kwamba wachezaji wana improve. Ukisajiliwa kwenye timu ukapewa mkataba wa miaka 2 ukaperform labda vizuri msimu wa kwanza, zinaweza zikawepo sababu za kukufanya usiperform msimu wa pili. Mabadiliko ya kocha ni vitu ambavyo vinaathiri viwango vya wachezaji, lakini zaidi ya hapo Kibu pia ana fall victim kwa ignorance ya mashabiki. Mashabiki wengi unajua hatujui mpira. Mashabiki wengi tunafuatilia mpira kwa kuhemkwa tu, kwamba umemuona Kibu kakosa goli, unataka atolewe without knowing kwamba inawezekana kuna kazi nyingine ambayo Kibu anaweza kaifanya uwanjani ambayo inaweza kuipa timu faida indirectly. Inawezekana magoli yakatolewa na watu wengine, lakini hayo magoli mianya ya kufunga imetengenezwa na pressing ambayo inafanywa na Kibu. Kibu ni mtu ambaye hawezi ku excel kwenye vile vitu ambavyo unaviona. Sasa mpira una vitu ambavyo you need to be an expert kuviona. Unahitaji kuwa umetazama mpira muda mrefu, umejifunza mambo mengi kuhusu mpira ili uweze kuona. And unfortunately mashabiki especially wa mpira wetu hapa Tanzania, I say that with no fear or shame, wengi hawajui mpira. Kwa hiyo Dennis Kibu ni mchezaji ambaye ana intangibles nyingi. Kwa mfano work rate yake ni kitu kinacholeta faida sana kwenye timu. Ni mchezaji msumbufu ambaye hakuna beki ambaye anapenda kukabana naye. Kufunga goli watu wanaangalia end product pale mpira unapokwama wavuni, lakini wanashindwa kuangalia nini kimetokea ili kumrahisishia yule anayekwamisha mpira wavuni katika ile kazi yake. That's where Kibu comes in. Kwa hiyo utagundua kwamba makocha wengi wana wachezaji ambao wengi wanajiuliza kwamba huyu mchezaji kwa nini yuko kwenye timu na hawaelewi. Ukienda Man United pale you will struggle kuelewa kwa nini Scott McTominay yuko mpaka leo, kwa nini Fred yuko mpaka leo, lakini these are guys who work hard, wanajitolea kwa 100% mazoezini na kwenye mechi. Kwa hiyo kocha hawezi kumwacha mtu wa namna hiyo. Ukienda Arsenal yuko mtu kama Mohamed Elneny ametolewa kwa mkopo, kuna wakati tetesi kwamba atauzwa, lakini still there. Makocha wangapi tangu asajiliwe lakini bado yuko? Ni kwa sababu hawa ni wachezaji ambao wana intangibles zile ambazo mashabiki hatuwezi kuziona, lakini makocha na teammates wao ambao wako nao kila siku wanajua what this guy is bringing in the table, na ni kesi hiyo hiyo tu kwa Kibu Denis.
Sawa, tumalize na hili. Kuna sakata kubwa hapa linaendelea kuhusiana na Feisal Salum Abdallah Feitoto. Mengi yamezungumzwa, watu kila mtu amekuja na hoja yake, kila mtu amekuwa akizungumza vile ambavyo ameelewa, lakini kubwa ni taarifa ambayo imetolewa katika shirikisho kwamba yote ambayo yametokea, Feisal bado ni mchezaji wa Young Africans. Mimi natamani kusikia kutoka kwako, nini ambacho unazungumza kutokana na hili sakata la Feisal na klabu yake ya Young Africans?
Ni jambo ambalo unfortunately inaweza kutokea Tanzania peke yake. Mimi nimeuona mkataba wa Feisal na nimezungumza pia na kukusanya maoni ya watu mbalimbali, na naamini kwamba kulikuwa na kipengele ambacho kinamruhusu Feisal ku
Yaani kwamba wewe umeusoma kabisa ule mkataba.
Yes, nimeuona na I can only say kwamba mimi msimamo wangu ni kuamini kwamba Feisal alikuwa kwenye haki yake ku terminate mkataba wake na Yanga, hakukosea mahali kokote, na zaidi tu ya hapo ni kuwepo kwa yale mazingira ya mamlaka zetu kushindwa kusimamia haki, kwa sababu ukiangalia ruling ambayo imetoka kwa mfano kwa mamlaka za TFF, si ruling ambayo inaweza inakupa maswali mengi badala ya kujibu maswali yako. Kwanza, how comes, yani mtu ambaye, jiuliza kitu kimoja, klabu inapoambiwa kwamba imevunja mkataba na mchezaji, alafu yule mchezaji let's say akaenda CAS, do you think unaweza ukasikia ruling kama bwana huyu mchezaji labda bado ni mchezaji wenu? Wale CAS lazima kuna kitu atazungumza kwamba Na hata kama ikigundulika, kwa nini ilitoka ruling kwamba Fei bado ni mchezaji wa Yanga, lakini hakuna adhabu yoyote ambayo ilitoka? Kwa sababu kama ruling imetoka in favor of Yanga, that means Fei amekosea. Kwa nini hajaadhibiwa? Kwa hiyo nadhani tutaona mwisho wake, na labda unaweza ukawa ni mwisho ambao hautawafurahisha wengi, lakini at the end of the day mimi interest yangu ni kumuona Fei anacheza mpira, whether anacheza Yanga au anacheza nje ya nchi, anacheza Namungo, anacheza Simba ama anacheza anywhere anakotaka. Mimi that's where my interest is, kwa sababu kwa nilivyolifuatilia hili swala na nilivyoona na nilivyofanya consultations mbalimbali, I believe alikuwa kwenye haki yake kufanya alichofanya.
Kuna wale ambao pengine hawakupata kusoma huo mkataba. Fei inasemekana alichukua pesa akaenda kuweka kwenye klabu ya Young Africans kwa vile ambavyo kipengele hiko ambacho kinazungumza. Unaweza ukatudadavulia sehemu ya hiko kipengele ambacho Feisal alikitumia kuchukua pesa kwenda kuweka kwenye klabu ya Young Africans?
No, nadhani naweza nikawa sitendi haki kwa sababu siko kwenye position yoyote ya rasmi ya kuwakilisha upande wowote kwenye hii issue. Kwa hiyo sio sawa, na mimi I'm a professional guy, kwa hiyo siwezi kuharibu credibility yangu. Na majuzi hapa kwenye kipindi chetu cha Sports HQ tulizungumza na wakili mmoja anaitwa Peter Mshikilwa. Ni wakili ambaye hata nyinyi mnaweza mkamtafuta na mkahojiana naye, atawapa vitu vingi sana. Ni wakili pekee ambaye amechukua kozi za sheria za football ambazo zinatolewa na FIFA Zurich kule. Na alitufafanulia vitu vingi sana kwamba what Fei alichofanya kilikuwa ni kiko ndani ya haki yake, na nadhani baada ya ile ruling kama Fei hajaridhika na timu yake wanaweza kwenda kwenye mamlaka za juu zaidi, which I believe ndio kitu watakachoenda kufanya. Kwa hivyo let's wait and see, let's wait and see.
Sawa, mimi nikushukuru sana Geoffrey.
Shukran na
Asante. Bana mtazamaji wa Mpenja TV, mimi ni Latifa, niko hapa na Geoffrey. Tumezungumza mengi ikiwemo sakata la Feisal Salum Feitoto dhidi ya klabu yake Young Africans. Ameliweka wazi hapa nini ambacho anakielewa, lakini pia kuhusiana na dirisha dogo la usajili na mambo mengi ya michezo ambayo yanaendelea. Nikwambie kwa heri mpaka wakati mwingine, lakini kabla hivi na hujaenda kuzima kamera hapo, mimi nataka nimwambie mwana michezo habari njema kutoka kwa Vunja Bei, wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars, bila kuwasahau Wachimwene Safari. Wanafanya safari zake Dar Mbeya kila siku. Mabasi ni mapya na ya kisasa, unaweza ukasema ndege fulani hivi ardhini kwa namna ambavyo yanafanya safari zake. Mpaka wakati mwingine tena, mwanamichezo.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.